Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walahu, amma ba'd. Tukiwa tuna mwendelezo wa risala hii nafia, huku tukiwa tuna nia saliha, tunamwomba Allah tuthibitishie katika hilo, lakini kadhalika tukiwa tunatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo la kututhibitisha kwenye mambo yetu haya ya kusoma, na tunamwomba Allah atubarikie ilmu zetu. Katika mambo haya 10 ambayo tunayasoma, jambo la 9 anasema mwandishi hafidhahu Allah ta'ala, tasi'a suhbatu sheikh almuallim, kusuhubiana katika jambo la kusoma na shekhe mwalimu anayesomesha. Hili linazungumza juu ya kuchukua ilmu mtu peke yake pasina kuwa na shekhe wake. Anasema mwandishi rahmatullah hafidhahu Allah, falilmu yu'khadhu min afwahi alulama, ilmu huchukuliwa kutoka kwenye vinywa vya wanawachuoni. Fatalibu likay yartakiza fi talabihi lililm ala rakizatin sahiha, mwanafunzi ili arakiz, alithibitishe jambo la kutafuta kwake ilmu kwa tarkiz. Yartakiz manake ni kukita kitu, kukita kwa uthubutu, kubaki sehemu yake. Ala rakizatin sahiha, lazima awe na nguzo iliyokuwa sahihi au msingi sahihi. Alayhi an yujalisa alulama, akae na wanawachuoni. Wayatalaqa minhum alilma, na apokee kutoka kwao elimu. Fayakunu talabuhu ala qawaida sahihatin, iwe kutafuta kwake ilmu juu ya misingi sahihi. Na kwa mwalimu wako unasomeshwa, unaangalia kitabu chako unasoma. Yatalaffadhu bin-nass al-Qur'ani wal-hadithi talaffudan sahiha, akitamkishwa na kutamka zile nas, dondoo za Qur'ani zilizokuja na hadithi, utamkaji uliokuwa sahihi. La lahna fihi wala tashifa, hakuna lahn, kukosea makosa, wala tashifa, wala kukengeusha kutoka kwenye lile neno sahihi wake. Tahrif, tashif, kwenye dal pakasomwa za. Hili inawezekana kwa sababu vitabu hivi mwandishi ameandika kisha anampa mtu anakwenda kutype. Sasa huyo anayetype kama si mtu mwenye uweledi wa mambo anaweza kakosea, na ndio maana kinarejeshwa, kinaangaliwa tena. Lakini kwa kuwa ni kitabu alichokiandika binadamu, aballahu an yutimma illa kitabahu, Allah amekataa kukifanya kitabu chochote kuwa kimetimia isipokuwa Qur'ani al-Karim peke yake. Afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kwa hiyo Qur'ani al-Karim pekee ndo haina makosa. Kitabu kisichokuwa Qur'ani hata kipitiwe na watu 1000, Makosa hayaachi kuwepo, imma kosa la uandishi au kosa la hadithi imeandikwa sivyo, au hadithi dhaifu imeandikwa, au moja mbili tatu. Sisi tunaona mfano kitabu tumekisomea hapa sasa hivi, kuna kosa la kinahu, imeandikwa kai yartakizu, wakati kai ni harfu nasb. Mlosoma shuleni allan idhan kai, napokuja kai fi'il mudari nakuwa mansubun bikai, na nasbu ni alama ya asili yake ni fatha, na hichi ni fi'lu ambao lam yattasil bi akhirihi shay, si ndio? Kosa hili lipo. Sasa ikiwa ujisomea wewe mwenyewe utasoma vipi? Yartakizu, si utaenda hivyo? Sababu ndivyo ulivyoona, na ndio maana ukaambiwa usome kwa mwalimu. Mwalimu ndo ataona hapa pamekosewa, anakurekebisha. Utakuja kusoma neno sio sahihi wake, ukahalalisha jambo lililokuwa si halali. Ndio kile kisa chokisema watu insah aliyesoma neno ar-rafa akasoma fa'ara, wasakina akasoma sikini, kwamba ukienda siku ya Ijumaa msikitini uende birrafati wasakina, kwa upole na utulivu. Akasoma bilfa'aratu wasikin, kwa panya na kisu. Kwa hiyo mtaa mzima, kijiji kizima, siku ya Ijumaa mtu ana kisu mkononi na panya mkononi. Waenda wapi? Msikitini Ijumaa. Kasema shekhe, twende na kisu na panya. Sababu shekhe kasoma hivyo. Sasa shekhe kajisomesha yeye mwenyewe, ndio mambo yamepelekea hivyo. Wanasema wanawachuoni wetu as-salaf katika jambo la kukaa na mwalimu, man dakhala al-ilma wahda kharaja wahda, atakayeingia kwenye elimu peke yake pasina mwalimu atatoka peke yake pasina elimu. Si umekaa chumbani peke yako ukachukua Google yako na ChatGPT yako ukaanza kujisomesha, umeingia peke yako, utatoka peke yako, hakuna ambacho utatoka nacho. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema man tafaqaha min butuni al-kutub dayya al-ahkam, atakayesoma kutafuta fiqh katika vitabu pekee pasina kuona mwalimu atapoteza hukumu nyingi sana. Na ndio maana kuna baadhi ya vijana wataharamisha mambo ambayo sio haramu, kwa kuwa kasoma usulu thalatha, kaiona lugha nyepesi, kaisoma mwenyewe, basi kawa ni mufti, atoa fatwa na yeye. Mambo hayapo katika namna kama hiyo. Utaratibu wa kusoma ni kwa mwalimu. Bali alisema tena katika maneno mengine Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, man kana shaykhuhu kitaba, yule ambaye atakayekuwa shekhe wake ni kitabu chake, amekaa na kitabu chake ajisomesha, kana khata'uhu akthara min sawabi, itakuwa makosa yake ni mengi kuliko kupatia kwake. Hauwezi hata siku moja. Kuna masail inatakiwa lazima upate mwalimu wa kusomesha. Kuna hadithi mathalan inasema alma'u min alma. Kama hujapata kusikia ndo kwanza usikia leo, pengine usijue kama kusudiwa nini. Alma'u min alma. Alma maana yake nini? Maji. Someshwa Kiarabu kwenye tariqatul jadid fi ta'lim al-arabiyya huko shuleni darasa la tatu, sijui maun maji, si ndio? So kuna hadithi imeandikwa alma'u min alma muttafaqun alayhi, maji yatokana na maji. Tutafsiri vipi sasa? Usimgae mtu maji mpaka ugaie maji, au itakuwaje hii? Yaani utakwanga kweli kweli. Kumbe hadithi ipo mbali zaidi, kwamba ukitokwa na manii ukaoga janaba, si ndio? Umeelewa? Imetumika balagha ya hali ya juu sana.
Leo kwa mfano, siku moja msikiti fulani, sema naweza kaja mtu akakwambia hadha ar-rajul anfuhu ila as-samaa, hadha ar-rajul anfuhu ila as-samaa, huyu mtu pua yake ipo mbinguni, ipo juu, si ndio? Ushafahamu? Sasa mbona ipo imeelekea hivi? Sasa ili ielekee juu maana yake wanatembea hivi, au sio? Sasa mbona tembea kawaida? Kumbe muradi umekusudiwa mwingine, lakini wewe kwa sababu umesoma kitabu mwenyewe ndio umetafsiri hivyo. Kama kuna watu wenyewe wanatembea pua juu, kuna watu wanatembea pua juu, hii zitakuwa zipo nchi hizo, zipo tu, sababu imesemwa kwenye kitabu. Manake mtu huyo ana kiburi. Hiyo ni balagha imetumika. Lazima upate mwalimu akufungulie masaili na sio kujichukulia ilmu wewe mwenyewe. Ukifanya hivyo, wallahi alazim, yatakayokuja yatakuwa ni mabaya zaidi kuliko yale ambayo wewe ulitoka nayo, na sheria ya dini hii itakukamata. Bali wanawachuoni wetu rahmatullahi alayhi walichukua ilmu kutoka kwa mashekhe zao, na walikuwa ni Waarabu aqhah, wanafahamu lugha ya Kiarabu, lakini walikaa chini ya walimu wao wakaichukua ilmu. Ndio utasikia sami'tu shaykha fulani, sami'tu shaykha, raaitu fulana, anamtaja yule shekhe wake ambaye yeye alisoma kwake. Wanakaa watu kutoka hapa mpaka huko, kina al-Imam Suleiman bin Mihran al-A'mash rahimahullah, wakihudhuria watu wengi kuna kusoma masala ya hadithi. Mfano tuliotoa Abu Yusuf al-Qadhi rahimahullah ta'ala alipoacha tajhizul mayit, kuiandaa maiti ya ndugu yake. Kwa nini? Anakwenda kuchukua ilmu kwa nani? Kwa shekhe wake. Ndio maana nikasema kusoma kupitia hizi simu ukakaa chumbani peke yako pia nalo ni janga. Lakini kaa kwa mwalimu, hujafahamu, unainua mkono wakati wa maswali. Hapa sijafahamu ustadh, yashrah, anasherehesha masaili. Bali wanawachuoni rahmatullahi alayhim wakalisema vibaya jambo la mtu kujisomesha yeye mwenyewe, na wakalikataa jambo hilo. Tena wanawachuoni wa zama za zamani na wanawachuoni tulionao sasa hivi wote wamelikataa jambo hilo. Sema lazima mwanafunzi akitaka kusoma ilmu achukue kwa mwalimu wake. Wayafahamuhu alfahamu as-sahih almurada, na anaifahamu ile ilmu ufahamu sahihi uliokusudiwa. Ufahamu sahihi uliokusudiwa anaufahamu kupitia mwalimu wake. Tena mwalimu mwenyewe awe ni mwalimu anayejulikana, mwalimu ambaye ana istiqama wal murua. Kusoma katika masala ya hadithi, tukifungua al-adala, sema hadithun sahihi ma rawahu adlun tamu dhabt. Al-adala ni nini? Ili awe muadilifu huyu mwalimu lazima awe na sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza, alistiqamatu fi dinihi, awe na istiqama katika dini yake. Sio yule anatuambia kwamba chukueni maneno yangu na acheni matendo yangu. Hapana. Akituhumiwa mtu kwa tabia mbaya, sisi hatuchukui ilmu kutoka kwake. Tunachukua ilmu kutoka kwa watu ambao wana istiqama katika dini yao, lakini wana murua, wana utu. Na murua, tafsiri sahihi ya murua yategemeana na mji na mji. Kuna mambo fulani kwenye mji fulani ukiyafanya, huo sio murua, yani sio utu. Labda mfano nikupeni, mimi nasomesha hapa Masjid Aisha na ni mwalimu. Habari nilokupeni ya kokota pesa meli tano. Sababu gani? Muda mtu apita mwanafunzi anikuta na mimi napiga na kikumbo na mimi piga teke. Na mimi natafuta nakota pesa pale. Nasemaje? Kwani kokota pesa haramu?
Kuokota pesa ni haramu. Lakini unajua mtu na mtu, au nikuta mjini huyo nimevaa singlendi kwapa wazi na pensi kichwa wazi, alafu natembea huyo, hamevaa uchi, nimefanya haramu. Lakini sio murua, ule sio murua. Kama mtu kwa nafasi yake ni mwalimu anasomesha, si kwa mimi mwalimu wa dini tu, hata mwalimu wa shule tu, mwalimu wa shule kama mbwa, mbwa wa usasi anasakia, atembea na mbwa, mwalimu wa shule huyo, si mnanielewa? Kwa hiyo murua. Kwa hiyo unachukua ilmu kwenyewe, angalia wapi unachukua ilmu kwake. Mwalimu wako we kila siku anakosa jamaa, yaani huyo mwalimu, lakini kila siku swala ya jamaa yeye hapati. Anakuja msikitini anaswali kule, kisha maliza kuswali kila siku, achia mbali siku moja moja dharura sawa, lakini yeye kila siku bado akaa darasani tu, wakati yeye mwenyewe anashindwa kuchunga haki ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwalimu wako tuna kesi kishapiga wakeze, anapiga kweli kweli, afaa kuchukua ilmu huyo? Hana murua wala istiqama. Ndio maana wanawachuoni wakasema, al-Imam Sufyan ibn Uyayna rahmatullahi alayhi anatuambia, utlubu hadha al-amra inda ahli, itafuta hii ilmu kwa watu wake. Al-Imam Ibrahim rahimahullah an-Nakhai anasema, kanu idha ataw ar-rajul liyakhudhu an, walikuwa watu wakija kuchukua ilmu kutoka kwake mtu, nadharu ila salati, wanaangalia sala yake, anaswali vipi huyu mtu kwanza. Naam, jamaa anapata vizuri, anapata jamaa vizuri. Vipi swala zake za sunna akiziswali? Anarusha rusha tu. Nakuta shekhe wako anaswali lakini angalia huku akaangalia huku. Nanielewa? Yaani yule shekhe wako wewe unachukua kutoka kwake sio ilmu tu, kila la kwake. Yeye mwenyewe ndio yupo katika hali kama hiyo. Lakini akikaa na wanafunzi wenziwe matusi. Yaani matusi matusi ndo yake. Unabakia hapo? Hapana, ilmu haichukuliwi kutoka kwa watu kama hao. Al-Imam Abu al-Aliya, sikilizeni vizuri haya maneno, rahmatullahi alayhi, sema kuntu arhal, nilikuwa mimi nasafiri, ila rajul, kuelekea kwa mtu, masirata ayami, mwendo wa masiku, liasmaa min, ili nikasikie kutoka kwake. Fa awwalu ma aftaqidu minhu salata, jambo la kwanza mimi naliangalia ni sala yake. Mkikosa sala yake tu basi hapana. Fa in ajiduhu yuqimuha aqamtu wa sami'tu min, nikimkuta anaisimamisha swala vyema nabakia naye, wa sami'tu min, na nasikia kutoka kwake. Wa in ajiduhu yudayyi'uha raja'tu, nikimkuta sala yenyewe anazembea mimi narejea, wala asma' min, wala sisikilize kutoka kwake. Wa qultu, huwa sema huwa lighairi salata adya, huyu mtu isiyokuwa swala anapoteza zaidi. Ikiwa swala hii, je, mambo mengine atakuwa ni mwenye kupoteza. Sikwambii shekhe wako anaimba sasa. Tizama walipokuwa watu wanaulizia mambo sana, wanaulizia mambo sana. Al-Imam Al-Hasan bin Saleh anasema kunna idha aradna an naktuba 'an ar-rajul, tulikuwa tunapotaka kuandika hadithi ya kwa mtu, sa'alna an, tunamuulizia kweli kweli, hatta yuqalu lana, mpaka tunaambiwa aturiduna an tuzawiju, nataka nyinyi kumuozesha au vipi? Mbona maswali yamekuwa mengi, nataka nini kutoka kwake? Hapana, Tunataka usafi wa jambo lake. Hili jambo la msingi sana, kuchukua ilmu kwa watu sahihi, kusuhubiana na shekhe wako, tena awe sahihi shekhe wako, hata kama huyo mtu ni mdogo wa umri, hata kama huyo mtu sio bora kuliko wewe. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema akhdhu al-ilmi amman kana inda, kuchukua ilmu huchukuliwa kutoka kwa aliyekuwa nayo. Hili jambo la kwanza, yule aliyekuwa nayo elimu. Huwezi kwenda kuchota maji kwenye kisima kikavu, utaambulia nini? Nyumba za buibui, au sio? Kisima kikavu wafuatia ndoo yako, wafanya nachota maji, hupati kitu, utapoteza muda wako. Walau kana al-akhidhu, hata kama huyu mchukuaji elimu afdal, ni bora min al-ma'khudhi an, kuliko yule ambaye anachukuliwa ilmu kutoka kwake. Labda mtu fakiri hohe hae, lakini ana ilmu. Wewe una mali, una pesa, tajiri, lakini huna ilmu, unakaa kitako kwa mwalimu wako. Kama akhadha Umar an hadha al-ansari, kama Umar alipochukua ilmu kwa watu wa Kiansari. Hili jambo la kawaida. Al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah anatuambia akhdhu al-ilmi an ahli, ilmu huchukuliwa kutoka kwa watu wake. Wa in sagharat sin, hata kama ni mdogo wa umri, yule mwenye elimu, wewe umemzidi kwa umri, unamzaa, si anayo elimu, kakuzidi elimu, unakaa kitako kwake, unasoma, hata kama umemzidi kwa umri. Wa in sagharat sinu al-ma'khudhi anhu min al-akhidh walau wakadha law naqasa qadruhu an qadri, hata kama cheo nafasi ya anayechukua ni kubwa kuliko yule ambaye inachukuliwa kutoka kwake, atabakia chini. Naam. Kwa hiyo ilmu haichukuliwi kutoka kwa mtu yoyote tu, bali inachukuliwa ilmu kutoka kwa watu wake. Kadhalika mtu ajisomeshi yeye mwenyewe, bali mtu anatakiwa akasome kwa mwalimu wake shay'an fa shay'an. Wa fadlan an dhalika fa innahu yastafidu min al'alam, ukiachia kwamba afahamu fahamu sahihi, vile vile kule kusoma kwa mwalimu wake anastafidi min al'alimi, kutoka kwa yule mwana wa chuoni anayesoma, al-adab wal akhlaq, adabu na tabia, wal wara' na ule ucha Mungu wake, kwa adabu zake, vile anavyotaamal naye. Kwa hiyo anavyotaamal yule mwalimu wako anavyotaamal na wewe katika billati hiya ahsan, unajifunza na wewe ukiwa na wanafunzi utaamal kama walivyotaamal yule. Na ndiyo maana mwalimu akiwa mbovu atatengeneza wabovu wengi. Yani mwalimu akiwa ni kirusi, ni mtu wa fitna katika safu za watu, haishi kugombanisha wenziwe, si ana wanafunzi, tujalie wanafunzi 30 40, na wale atawarithisha ile ufitinishaji, ugombanishaji, ndio mwanzo wa kuharibu safu za Waislamu, kwa sababu ya yule mtu mmoja ambaye amezalisha maradhi mangapi? 35 40. Jazba ndio yote haya mambo ya jazba. Ndio mna jazba, wataka leo leo watu wafahamu, leo leo wafanye kazi leo leo, inaitwa jazba. Watoka sako hapa darasani kwamba mwanamke avae niqab, mkeo havai niqab, na umemuoa pia havai niqab, na mwenyewe umeoa pia ulikuwa huvai kanzu, ulikuwa mtu tu basi wa mjini mjini, ukapata dawa ukaambiwa mwanamke avae jilbabu full. Upo darasani unanuilia na waitu sharra in raja'tu ila albayt, kifika lazima atavaa, kitaka asitake. Na wala hufiki nyumbani, ufika darajani kwanza kutafuta jilbabu kubwa hivi na niqabu na kila kitu, Unamwambia mawili, chagua jilbabu au talaka. Inaitwa jazba hii. Hawa watu wapo, hawa walimu wanawasomesha watu na wanawaharibu. Kwa unaposoma angalia nasoma sehemu gani, usome zile tabia. Huendi kuchukua ilmu tupu, wachukua mpaka tabia zake. Na ndio maana muda mwingine mwanafunzi anapozungumza pia na kopi na nani? Ile kuzungumza pia, unajua quwwatul mulazama, ule kulazimiana naye sana mpaka mazungumzo pia watu wanafanana. Kama fulani akizungumza, kwa sababu ile kukaa sana naye mtu ameathirika naye. Sikana kwamba alikopia, hapana, aliathirika kwa sababu ya kusikia sana. Sio, umenifahamu eh? Kwa hiyo hili la wajifunze mengi. Wa alayhi an yatajannaba an yakuna shaykhuhu kitaba, na juu yake mwanafunzi ajiepushe kweli kweli kuwa shekhe wake yeye ni kitabu chake. Qala shair, anasema ash-shair, waman akhadha al-uluma bighairi shaykhin yadhillu 'an at-tariq al-mustaqim wa kam min 'aibin qawlan sahiha wa afatuhu min al-fahmi as-saqim. Waman akhadha al-uluma bighairi shaykhin, atakayechukua elimu pasina shekhe, yadhillu 'an at-tariq al-mustaqim, anapotea katika njia ya sawa, lazima utapotea, huna namna. Wa kam min 'aibin qawlan sahiha, wengi ni wangapi katika watu, manake ni wengi, sababu kam ni khabaria, wengi walizitia dosari kauli sahihi wakasema ni dhaifu, ni dhaifu, ni dhaifu. Wa afatuhu min alfahmi as-saqim, na mabalaa yake haya yametokana na ufahamu uliokuwa mgonjwa. Siku moja namsikia mtu anasema innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylatal badri, hadithun dha'if. Jamani, hadithi dhaifu hii. Sipingi kupeni kisa kimoja cha mtu mmoja hapa hapa Zanzibar. Alhamdulillah hamumjui nyote. Nipo kazini siku moja na njia mama fulani ananiambia, hebu niambie hii mirathi, kwa mfano mtu na milioni 8 kafa, kaacha wake 4, inakuwaje? Nikamwambia nategemea, je, kazaa hajazaa? Akazaa na watoto wake wa kiume wa kike. Nikamwambia wake anapata 1 katika 8. Inakuwaje? Yani kila mmoja moja katika 8. Nikamwambia ile pesa yote yatolewa fungu la 1 katika 8, kisha wanagawana hili moja. Kanambia subhanallah, mwalimu wetu katuambia hivi, twachukua milioni 8 tunagawa 1 katika 8, unapata ngapi? Milioni 1, au sio? Anapewa mke wa kwanza, kisha pesa yarejeshwa, ibaki milioni ngapi? Togawa tena mafungu 8, natolewa jingine, apewa tena wa pili, rejeshwa tena, lagawiwa tena, apewa mke wa tatu, yarejeshwa tena, yagawiwa tena, anapewa mke wa nne. Anasema yeye kwa akili tu kaambia, sasa ustadhi, mke wa pili, wa tatu, wa nne wanakosa gani mpaka wapate kidogo kuliko wa kwanza? Ndo sheria imetaka hivyo. Wallahi lazim. Kwa bahati yule mtu mimi namjua, nikampigia simu. Anakaa huko kofoni ninapokaa. Nikamwambia njoo nyumbani nina shida na wewe. Akaja. Nikamwambia hebu nigae mirathi hii hapa. Hathubutu kugawa mbele yangu. Na masali kwani kuna nini? Nikamwambia agawa. Kwani kuna nini? Nikamwambia kwani uligawa vipi darasani? Akawa keshamjua alileta habari. Akazungumza, akamwambia kakufundisha nani? Kwa sababu kitabu cha fiqh kimezungumzia mke mmoja, yeye kachukua fatwa ya wake wote akawagaia moja katika nane, kila mmoja na ya kwake. Haya mabala asema balaa. Nikamwambia Ndugu yangu soma. Nikamuuliza kitabu kusomesha nani? Hajanisomesha mtu, wallahi alazim. Hajanisomesha mtu. Nikamwambia njoo usome. Ikapita siku anawaambia wanafunzi wake, innamal a'malu binniyat, hadha hadithun gharib. Kwanza gharib manake ni mgeni, kwa hiyo ni dhaifu. Gharibu manake ni hadithi mgeni. Jamaa, gharibu ni mgeni kweli katika lugha ya Kiarabu. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabili. Gharibu ni mgeni, lakini katika lugha ya kihadithi manake ni mgeni. Manake nini? Amepokeka mtu mmoja kuisimulia hadithi katika tabakati zile, kaitafsiria ni mgeni hadithi, halafu ni dhaifu. Jamani, innamal a'malu binniyat, hadithi dhaifu, sababu hajakaa darasani akasomeshwa. Ndio maana mshairi akasema, waman akhadha al-uluma bila bighairi shaykhi, na atakayesoma pasi na shekhe, yadhillu an at-tariqi al-mustaqimi, atapotea katika njia iliyonyoka. Wa kam min aibi, wangapi walitia aibu na kuzitia kasoro qaulan sahiha, kauli sahihi, wa afatuhu, na mabalaa haya yametokana min alfahmi as-saqimi, na ufahamu uliokuwa mgonjwa. Ilmu haichukuliwi kwenye vitabu, ilmu inachukuliwa kwa wanawachuoni. Qala wa alayhi yatajannaba an yakuna shaykhuhu kitaba, ajiepushe kuwa shekhe wake ni kitabu chake. Fa inna man kana shaykhuhu kitaba, yule ambaye amekuwa shekhe wake ni kitabu chake, kathura khata'uhu, yamekuwa ni mengi makosa yake, wa qalla sawabuhu, na amepatia sehemu ndogo sana. Atajua kusema tu qala, amesema, as-sahaba tu sahaba bas, lakini usahihi wa mambo hawezi kuufahamu, hawezi kufahamu. Kwa nini? Amechukua ilmu sehemu isiyokuwa sehemu yake. Kwenye vitabu hapachukuliwi ilmu isipokuwa iwe ushapewa miongozo. Haina maana kwamba utasomeshwa matabu yote. Huwezi kusomeshwa vitabu vyote, lakini kuna vitabu ukisomeshwa ndiyo ngazi ya kukupandisha wewe, na ndio maana wakaitwa al-ulama ar-rabbani. Wanawalea wanafunzi wao min sighari al-ilmi ila kibarihi, kutoka ilmu ndogo kwenda ilmu kubwa. Utapewa misingi. Huwezi kusomesha vitabu vya tauhidi na aqida vyote, umenifahamu? Lakini vile muhimu vya kuanzia utasomeshwa. Kuna vitabu mausuat, yani tuje hapa tutangaze darasa kusomesha Fathul Bari, Sharh Sahih al-Bukhari, tutaishi mwaka gani? Fathul Bari tuisomesha hapa msikitini, tutamaliza mwaka gani jamani? Tutasomesha Siyaru A'lami Nubala, tutamaliza mwaka gani? Mijalladat. Kuna Musnad wa Imamu Ahmad chapa mpaka mijalladi 100, na kila mjalladi umeshiba. Utaanza kusoma wewe, ataja kuendelea mwanao, mjukuu wako, kitukuu chako, kilembo chako, kilembekeza, kinyinyinya, vyote vitakuja hapa. Na huyu mwalimu naye abadilisha tu, aja mwalimu mwingine, mwalimu mwingine, mtachakaa. Kuna vitabu utapewa misingi, wewe utaweza kuingia wewe mwenyewe. Sio nitoa mfano nikasema jambo la ilmu lina marahil zake. Marhala ya kwanza ni wewe kitendo cha kwenda sokoni ukanunua bidhaa. Sawa? Ile bidhaa hujui imetoka wapi. Ndio leo kuna darasani kwa shekhe wako unakochukua bidhaa, si ndio? Unakuja hapa wachukua bidhaa yako waondoka nayo. Hata kama shekhe bidhaa akaichukua sahihi na ushachukua sahihi, kama akachukua rongi ushachukua rongi. Kuna marhala ikifika unakwenda kuchukua bidhaa anapoenda kuchukua shekhe wako. Kwa maana unakwenda shambani na wewe mwenyewe sasa kutafuta kipi kizuri kipi. Na ndio maana al-Imamu Malik kamsomesha al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Sasa mbona Imamu Shafi'i akaja na madhehebu yake? Kwa nini asibaki na imamu madhehebu ya Imam Malik? Ha?
Kwa sababu aliposoma kwa Imam Malik, alipofika marhala fulani akaanza kujisomea, akaangalia masail na akaona hili halisio sawa kwa aliposema Imam Malik, hili ndio sawa, akaona madhehebu yake. Mfahamu? Al-Imam Shafi'i akamsomesha nani? Al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi. Na Imam Ahmad ana madhehebu yake na yeye Hanabila. Sasa kwa nini asiwe mshafi na yeye? Ha? Sababu aliangalia akaona usahihi ni huu. Kuonesha kwamba alipoenda kuchukua Imam Shafi'i rahimahullah na Imam Ahmad kena akachukua pale pale, akachukua alichokitaka yeye, asichokitaka akiacha. Ndio utaratibu wa kusoma. Kuna marhala utasoma utapelekeshwa, kuna marhala utakaosoma ukaangalie, ndio al-istinbat. Mwanafunzi wa mwanzo anaanza kufahamu kwanza al-adilla, dalili anzifahamu, amekusanya dalili zake. Anapanda daraja, anajua usuli, misingi. Sasa anajua dalili na misingi, vitu viwili sasa kishakuwa navyo. Anakwenda zake mbele, anajua kufanya al-istinbat, anachukua dalili, anachukua msingi, anakutanisha pamoja, anatoa hukumu kwamba hili kwa mujibu lilivyokwenda hivi itakuwa ni hivi. Ndio ile hadithi, idha hakama al-hakim wajtahada fa asab falahu ajran. Umeelewa? Yatakia kwa mambo hayendi hivyo, lazima uende ukachukue kwa shekhe wako upatie na sawa wake. Wala zala hadha al-amru fi al-umma, halikuwa jambo hilo kuwa katika umma huu ila waktina hadha, mpaka wakati wetu huu. Unasoma kwa shekhe, unakosolewa. Wama baraza rajulun bililmi, na hakuwahi kudhihiri mtu kwa ilmu, illa kana mutarabbiya, isipokuwa huyo alilelewa, mutaallima, mwenye kusoma, ala yadi alimi, mkononi mwa shekhe. Alisoma kwa shekhe, ndipo akaja karidhihiri kwa ilmu yake. Ndio tunapata isnadi za mtu kwamba huyu asomesha, kasoma wapi? Isnadi yake kasoma wapi? Jambo la msingi hilo, umenielewa? Sijipeleke tu sehemu panasomeshwa, huyu mwalimu wake ni nani? Muulizie, si vibaya. Mwalimu wake ni nani? Huyu kasoma kwa nani? Akasoma kwa fulani na fulani na fulani. Kumbe kasoma. Huyu mbona hana historia ya kusoma? Kateremshiwa wahi. Jambo hili halipo, na lazima atakosea sababu hakusoma kwa Sheikh. Tumuomba Allah tuthibitishe katika haya.